WanawakeLive.
Vipi hali mdau wangu, popote pale ulipo, na imani unaendelea vizuri sana. Haya, kwenye video hii kiukweli na mambo mengi sana ya kuongea, lakini nitajitahidi nigusie gusie. Kwanza kabisa, mnajua swala la lile la dada. Kilichoniumiza ni kwamba yani majibu yalionyesha kwamba hawa watu hatuwathamini kivile. Alafu kuna watu wanajaribu kuona kama yani natafsiri kila kitu negative. No, nataka niseme hivi, mimi nafanya programu ya wadada wa kazi. Jamii yetu bado inawadharau wadada wa kazi sana. Yaani sisi tunachotaka ni ule mchango wao. Unaagiza dada, unataka dada mwenye upendo na watoto, unataka dada mwenye hofu ya Mungu, unajiangalia zaidi wewe. Sisi waajiri wengi ni wabinafsi sana na tuna roho mbaya sana. Samahani kwa kusema hivyo, lakini hili limenionyesha hivyo na ninasema wazi kwa sababu nataka tujirekebishe. Kama hawa dada tunawatumia na tuna yani ni watu ambao tunawakabidhi maisha yetu, tujaribu kuonyesha upendo japo kidogo. Imagine sasa wadada ambao walikuwa wanafuatilia ili swala kwenye mtandao wa kijamii. Wapo wadada wengi wana Facebook, wana Instagram na mko nao majumbani mwenu, na wanajua kabisa bosi wangu ana uwezo hata wa kutoa 5,000 10,000, lakini na anajua kabisa umemfollow Joyce Kiria, unamfuatilia. Siku nikiweka kuwachamba wadada hapa, jamani wadada fanyeni kazi, acheni viburi, acheni ujeuri nini, si ajabu ukamuonyesha dada, unaona, unaona. Lakini jamani kuna dada akapata shida, tumsaidieni, umechuna kimya. Kwa hiyo hawa wadada wanaona kabisa kwamba jamani kumbe yani sisi ndio hatuna thamani kiwango hiki, hakuna mtu yote aliyojigusa, yani inauma sana. So hiyo ndio kitu ambayo kwa upande wa lile swala nimemaliza tu hivyo kwamba yani bado wadada tunawataka na tunawataka wenye upendo na sisi na watoto wetu na familia zetu, wenye hofu ya Mungu, lakini kiukweli sisi hivyo vitu hatuvionyeshi kwao. Maana hata hiyo hofu ya Mungu tu inatosha kukufanya wewe uone kwamba hawa watu hawana uwezo, familia zao ni duni. Why mtu azikwe hapa wakati tuna uwezo wa kutoa 1,000 moja tukamchangia, hata kuonyesha tu hawa wadada wengine tulioko nao huku majumbani kwamba tunawapenda na tunawajali, ili huo upendo tunaotaka waonyeshe watoto wetu, basi hata wao wa feel kwamba oh jamani, kuna dada mwenzetu kapata shida, lakini mabosi wamejitahidi, wamemsapoti hivyo. Lakini imagine jibu linalokuja hapa, hakuna aliyejigusa, hakuna aliyefanya lolote. Anyway, tuachane na hiyo biashara, lakini nataka kusema kwamba mimi nachotamani ni kuona mabosi tunawathamini wadada wetu hata kwa kidogo, hata kwenye situation mbalimbali. Usiangalie tu yule dada uliye naye nyumbani, tuangalie sekta nzima, ni kwa namna gani tunajaribu kuwabeba, japo wengi tunawalaumu sana, hawana utu, hawana upendo, hawana nini, lakini lazima yaanzie kwetu. Huo utu uanzie kwetu, upendo uanzie kwetu na kadhalika. Najua wengi hapo mnafyonza, maana nimeona komenti zenu nikasema hivi ndivyo ambavyo mabosi kweli tunachukulia wadada wa kazi. Nimeogopa. Anyway, jambo lingine ni kwamba kama kawaida wale ambao ni wadau wa lile jukwaa letu la Mwanamke Piga Kazi, tumeanza Jumamosi tutakuwa Yombo. Kwa hiyo kama we ni mtu wa Buza, Yombo, maeneo yale ya jirani, kaa karibu na kurasa zetu, kwa sababu tutakuwa na matangazo maalum ambayo yanasema Yombo tutakuwa eneo gani. Kwenye jukwaa hili tutakuwa na mambo mbalimbali. Kwenye jukwaa letu la wanawake ambalo lina include program zetu nyingi, ikiwepo Mwanamke Piga Kazi, Mwanamke ni Mazingira, Afya Kwanza, Wadada Center, ile Piga Kazi, yani haki za wanawake, wanawake waliopata shida ya kudhulumiwa haki zao, tunakuwa na mawakili ambao wanaweza kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo hayo na mengine mengi, usikose kuhudhuria kwenye majukwaa yetu ambayo sasa hivi ndio yameanza, yamerejea. La mwisho, ndugu yangu, nilishaomba msaada wako kuhusiana na kufungua TV ya wanawake, na nilisema ninaanza taratibu. Tunatumia online zetu, lakini baadaye tutarudi kwenye TV na baadaye tutakuwa na channel yetu. Sasa nilisema kwa sasa tunahitaji kuongeza vifaa. Naomba basi sapoti, angalau basi fanya hata mpango tupate hata kamera moja. Kama haiwezekani basi kupata vifaa kadhaa, basi tupate walau kimoja kweli.
Yaani hii niko serious. Naomba sana kama utanichangia kuweza kununua walau kamera moja tu, angalau na mimi nijivunie jamani, wadau wangu ambao wananifuatilia, ambao tuko pamoja kwenye hizi harakati, walau wamechangia kamera moja, si ndio? Kwa hiyo kama unataka kuchangia, wewe ni cheki WhatsApp, nitakutumia namba za tuna akaunti ya shirika letu la haki za wanawake, kuna lipa namba pia ni ya shirika la haki za wanawake. Saidiane kwenye hizi harakati. Siwezi kufanya mwenyewe kila kitu jamani. Kama unavyojua nafanya kazi za kijamii kwa 100%. Ukisaidia hiyo nikapata hiyo kamera, si unajua ndio inayokuletea matukio mbalimbali, inayokuibulia vitu vingi vya kusaidia wanawake, iwe ni kiuchumi, iwe ni kwenye haki, iwe mambo yote. Kwa hiyo tafadhali changia basi walau ka kamera tu. Nikipata kamera kimoja na mimi nitajidai niseme jamani, kumbe nina wadau. Kumbe tu sio hawako pale kunichamba, kumbe pia wananichangia. Haya jamani.
WanawakeLive.